Fungua nami katika kitabu cha Esther. Esther sura yake ni ya 6 mstari wa 10 tufika 12. Esther chapter 6 verse 10, 11 and 12. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Esther. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Esther sura 6 mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema kwamba hapo mfalme akamwambia Hamani, fanya haraka, chukua mavazi hayo na farasi ukamtundikie ama ukamtumikie heshima hii Mordekai Myahudi ambaye hukaa penye lango la ikulu. Usiache kumfanyia hata jambo moja kati ya hayo uliyoyataja. Basi Hamani akachukua mavazi hayo na kumvisha Mordekai, akamtembeza kwenye uwanja wa mji akiwa juu ya farasi wa mfalme, huku anatangaza, hivi ndivyo anavyotendewa mtu ambaye mfalme amependa kumpa heshima. Kisha Mordekai akarudi kwenye lango la ikulu, lakini Hamani akakimbilia nyumbani kwake amejaa huzuni na amefunika kichwa chake kwa aibu. Na mnaposoma pale, mpendwa msikilizaji, kwa kifupi tu ni kwamba twampata huyu ambaye basi alifika mahali Hamani, ambaye alikuwa amesema kwamba aliulizwa na akasema mtu ambaye amempendeza mfalme afanyiwe hivi na vile, na akawa anaongea kuhusu mambo mazuri ambayo huyo mtu hastahili kufanyiwa. Lakini wacha tusiingie kule, labda kwa kifupi tu, to cut the long story short, ni kwamba ni Mordekai ambaye basi naye alikuwa ametenda mema kitambo, alikuwa amefanya uzuri fulani kitambo ambapo ulikuwa unakaa ni kama umesahaulika. Lakini ukafika tu wakati ambapo basi mfalme akakumbuka akasema, hai, kwani huyu naye naona nikiangalia kwa kumbukumbu za vitabu naona alifanya hivi na vile, kwani alilipwa nini, alifanyiwa nini? Uzuri wake ukakumbukwa. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi kwamba kuna mtu ambaye kuna kitu ulifanya, kuna mambo umeyafanya mazuri, lakini umefika mahala ambapo mwenyewe unajiuliza, hii ni kama ni kazi bure tu, nilijitolea kanisani ndio haya makanisa yamefungwa, nimefika mahali nashindwa, mimi nitafaidika na nini kwa hii mambo ya huduma na kadhalika. Kwa hivyo kuna maswali mengi ambayo unajiuliza. Lakini nikujuze hivi asubuhi ya leo, napomwangalia Mordekai, Mungu hakuruhusu Mordekai akapata kulipwa ama akapata faida ya matendo yake mema mbeleni. Alingoja mpaka wakati unaofaa. Na asubuhi ya leo nakwambia kwamba Mungu anasubiri kile ambacho ule wema ambao umeutenda. Mungu anasubiri the appointed time, the right time, wakati unaofaa. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo litenda nzuri, lakini kuna wakati unaofaa ambao Mungu anausubiri asubuhi ya leo. Kwa mfano, napoangalia alikuja kwa maisha ya Mordekai. Wakati Mordekai alikuwa amepangiwa kuuawa, wakati alikuwa amepangiwa mabaya, lakini Mungu akakusudia apate kulipwa wema wakati kama huo. Na hali hii ikazuia hata kifo ambacho kingetokea kwa maisha yake. Lakini nawe mpendwa msikilizaji, pia na hisi nikujuze kwamba vile vile Mungu anasubiri wakati ambapo haitakuwa ni kulipa tu kwa wema wako ama kwa matendo yako mema, itakuwa zaidi pia ni kuzuia kifo katika maisha yako, kuzuia kuangamia katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu anajua wakati unaofaa. Let me tell you this morning kwamba our God is never late. Mungu wetu hachelewi, huja kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo unamtumainia kwalo, Mungu atakuja kwa wakati unaofaa. He is never late and he will never be late. Kwa hivyo katika yote wacha tuzidi kumtumainia, na hatachelewa na hachelewi, atakutendea kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo usikate tamaa katika jambo lolote, labda ni katika masuala yanayohusu ndoa, labda ni masuala ambayo yanahusu kazi, yanahusu fedha. Unafika mahali unaona umefika mwisho, Mungu atakujibu kwa wakati unaofaa. Labda wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukitoa pesa, unapatia watoto mayatima, unapatia wajane, unawasaidia. Sasa unasema pesa zako ni kama zilienda bure. No, no, ni kama matendo yako mema yalienda bure. No, Mungu wetu hujibu kwa wakati unaofaa. Our God is never late. Na hisi kujuza mtu asubuhi ya leo, licha kwamba kuna ugonjwa wa corona, sijui watu wanasema nini. Mungu anakuja kwa wakati unaofaa. He is there for you. Si kwamba hajui. God is not never taken, nothing has ever taken God by surprise. He knows everything. Kama anajua mwisho kabla ya mwanzo, basi anakuelewa vyema. Hiyo kufungiwa nyumba, sijui kufanyiwa nini, vitisho ambao umepata, usitie shaka. God is never late and he will not be late. Atakuja kwa wakati unaofaa na atakutendea, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo usikate tamaa, wacha tuzidi kumtumainia Bwana na yupo kwa ajili yetu.
He will never leave us nor forsake us. Kwa hivyo sijui ni hali ipi ambayo inakukumba asubuhi ya leo, mtazamie Bwana na atakutenda wema. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Naombea msikilizaji wangu huyu kwamba Bwana muonekanie katika hali ya kata tamaa na kataa, nikiomba kwamba Bwana katika hali ya ukosefu, vyote ambavyo anaona ni kana kwamba Mungu umechelewa kumtendea. Bwana, najua you are never late and you'll not be late either. I pray that, O King of Glory, ingilia kati katika maisha ya mpendwa huyu na umpe breakthrough, iwe ni kwa masuala ya kifedha, kindoa, kiuhusiano, iwe ni katika masuala ya kikazi, masuala ya kiafya, yoyote yale, Mungu ingilia kati na utende, maana wewe ni Mungu ambaye you will never fail us. Asante Yesu, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema, yakabidhi yote kwake na atakupa ushindi. Amen.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Bila shaka nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, na katika yote usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, na hivyo basi usikate tamaa. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapo, ili tuzidi kutiana moyo, ili uzidi kupata alerts wakati ambapo naweka mahubiri mengine ama himizo lingine. Kwa hivyo basi hapo chini tu imeandikwa subscribe, make sure umesubscribe hapo, alafu umefinya ka button kale ka kengele ndio uweze kupata email. Lakini all in all, endelea kulike, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Zidi kujitia moyo because God has good plans for you katika kila jambo. Victor Mandala, subscribe hapo chini na Mungu atakutenda wema. I love you all. Shalom. Take care.